Violet, umetoa wapi hizi taarifa?
Okay, ameniambia Kathy.
Ina maana bado nawasiliana na Kathy?
Jamani, katika maongezi yangu umesikia kwamba mimi nilimpigia simu au amenipigia simu? Afu yeye amenipigia amenipa taarifa kama watu wanavyopeana taarifa zingine.
Sawa.
Tumesafiri kilomita nyingi sana kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi kuhakikisha kwamba tunaleta huu mzigo hapa.
Sijaamini ushindi wangu.
Ulivyopata ushindi huu unajisikiaje?
Nimefurahi sana.
Kwa sababu siku zote huwa namuona anacheza, nikasema inawezekana kweli kwa Tanzania ukashinda gari.
Kula tano kwanza. pmbet.co.tz ni mchezo gani pendwa ulikuwa unapendelea kucheza?
Mimi huwa napenda sana kucheza Sun of Egypt 4. Mimi nawaambia wadau waamini haya mambo yapo.
Cha msingi ingia kupitia pmbet.co.tz.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo hujakata tamaa tu. Yaani vile nimekuchamba, nimeongea, lakini bado.
Nawezaje kukata tamaa? Naitafuta future. Yaani mimi hapa nazungumzia familia. Nahitaji familia nzuri, familia bora, sio bora familia. Mimi sio kijana wa ovyo kama wa vijana wa mtaani. Laiti kama ningekuwa sina nia nzuri kwako ama sina hisia za dhati kwako, basi ninge move on. Mbona wanawake wengi tu Cindy? Kuna wanawake wengi sana hapa mtaani. Kwa nini wewe? Kwa sababu wewe una kila kitu, kila kitu ambacho mimi nakihitaji kwenye maisha yangu. Nahitaji uwe mke wangu. Sijui umenielewa.
Unajua nini? Mimi nilikuwa tena sitaki mambo ya mapenzi, sijui mahusiano. Ila kwa kuwa umenionyesha msimamo na kweli umenionyesha una nia, mimi nakukubali. Ila kwa sharti. Na sharti langu la kwanza, hatutashiriki kufanya mapenzi mpaka pale nitakapokuchunguza nihakikishe, je, upo kama yule mwanaume ambaye namtaka. Na sharti langu la pili, unajua mimi ni mtoto wa kike, kwa hiyo nahitaji kuhudumiwa, na umri wangu usiwezi kutegemea wazazi au babangu. Kwa hiyo naamini wewe mpenzi wangu utanihudumia kwenye kila kitu. Sijui utaweza.
Kwanza asante sana kunikubalia tu kwangu mimi ni ushindi mkubwa. Kuhusu hayo masharti yako ulionipa yote naweza nikatimiza. Unajua huu sio muda wa maneno tena. Ulivyonikubalia tunaacha maneno nafanya vitendo. Natamani sasa nikuonyeshe jinsi gani ninavyokupenda. Nimeshapenda boga, acha nipende na ua lake.
Basi sawa, hamna shida. Kingine, mimi nina shida moja hivi. Na shida na kama 100,000. Hiyo 100,000 nataka nipeleke kwenye biashara, maana biashara yangu kuna jinsi kama inayumba hivi, kuna vitu haviko sawa. Kwa naamini wewe mpenzi wangu mpya unaweza ukanisaidia nikamaliza tatizo langu, niende na biashara yangu kama kawaida.
Ni sawa. Hapa nina 40,000 kesh. Nyingine ipo kwenye simu, nitakutumia.
Unanipa sasa hivi?
Yeah. Weka namba.
Nimeiona. Asante. Asa, hebu ngoja mimi niwahi sokoni. Nikanunue kuna baadhi ya vitu vyangu, ninunue kesho ili nianze biashara vizuri. Kwa hiyo tutawasiliana, sawa?
Cindy. Unaondokaje kama hivyo sasa kwa mpenzi wako? Eh? Yaani ghafla tu na tulikuwa tunazungumza vizuri, mara unaondoka.
I say hiki kichwa bwana. Unajua nilikuwa nishasahau kama tena mimi na wewe ndo wapenzi wapya. Basi haina shida baby. Ngoja nikuage. Okay.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey. Yeah. Hii ndo dunia bwana.
Bye. Baadaye.
Samahani mara moja. Aha. Inakuwaje hivyo umevaa hivyo size na unatoka mimi sijui chochote?
Jamani, natoka. Kuna rafiki yangu mmoja ana party, kwa hiyo twende mara moja kuenjoy. Wewe sasa ukitaka chakula, nimeandaa chai iko pale.
Issue ni namna hivi ambavyo umevaa. Na sasa hivi ni mapema mno kiasi ambacho kila mtu anakuona uko nje kwa namna ambavyo umedress. Na unafahamika sana kwamba wewe ni mke wa mtu. Unawezaje kuondoka na short dresses like this?
Sijapendeza au?
Hem, nisikilize basi nikwambie. Issue sio kupendeza. I know ukivaaga unapendeza unakuwa vizuri. Lakini aina ya nguo hizi ambazo umevaa, wewe mwenyewe unajua. Mimi ndio promoter number 1 kuhusu kuvaa nguo za kunivutia, lakini ukiwa katika compound yangu ya ndani. Sasa wewe unatoka na hizi nguo kwa ajili ya kwenda kutangaza nje, unaenda kumtangazia nani hizi codes? Na hata kama unaenda kwenye event, it's okay. Mimi sikatai kuhusu event, unaenda kwenye event nyingi. Angalau basi ungevaa nguo nyingine ambayo ni ya stara, ukishafika katika eneo la tukio and then you can dress off na ukaonekana na hivyo ambavyo unataka uonekane. Lakini sio unatoka hapa nje, unatembea huko, unazunguka kote ukiwa huko hivi. What? Inatengeneza nini hii?
Jamani. Hivi kwani nyinyi wanaume mkoje? Eh? Kwa hiyo umeshazoea mimi kuniona humu ndani nahangaika na madela, nivae manguo marefu, sijui nini, sijui. Kwanza. Wewe mbona ulikuwa unavaa mashati yako siku hizi umebadilisha, umebadilika? Eh? Tusiishi kwa kukalili. Alafu isitoshe mimi bado binti mdogo kabisa, sina mtoto. Si, yani kwa nini nijizeeshe? Ache hizo, acha uswahili wako.
Naona mapembe makali sana siku hizi. I can see you. Una mapembe sana. Unasahau kabisa kama sasa unazungumza na mumeo. You're just talking to like you're talking to somebody you can handle. Right? Sawa. Tufanye labda okay, umependeza unataka uende hivyo. Lakini mbona mimi sina taarifa yoyote kuhusu kutoka kwako? Tumeshinda out last night. You didn't tell me anything about it. Na asubuhi nimeamka hapo, I know nothing about your out. Sasa hizi umeshavaa kabisa na unakuja and then unasema. Yaani kama unatoa tu taarifa. Natoka and then kwenye party and then so forth. Tumefikia hatua hiyo siku hizi kwamba humu ndani tunaishi kwa kuwezana, ni kila mtu akitaka kutoka anafanya maamuzi yake and then is it?
Nianze kujielezea tena. Jamani. Hivi unaelewa party? Sio kwamba ni sherehe, nilialikwa labda miezi miwili iliyopita inabidi nikupe taarifa. By the way nimekuaga, sio kwamba nimepita hapa, si nimekuona hapa nimekuaga. Ulikuwa unataka nikuage saa ngapi yani? Au kuna limit ya kumwaga mtu? Hebu usiniharibie mood basi. By the way, najua na wewe utatoka. Si una mgonjwa eh? Of course najua utatoka na utachelewa kurudi. Kwa hiyo tutawasiliana baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule dunia.
Huku tena.
Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Kase. Kase. Kabla hujavaa nilikuwa naomba ukae hapa tuongee mara moja. Hivi ni kweli unataka kuondoka sasa hivi? Yaani tumeingia muda sio mrefu Kase. Unataka kuniambia sasa hivi kweli unataka kuondoka?
Shaka bwana. Hivi unajua mimi siku hizi sipendi kuongea sana. Yaani mpaka nimekuja hapa ni kwamba nimekuheshimu sana. Na ni vile umenisumbua kila siku, njoo tuonane tuonane. Nikaona leo angalau nichukue muda kidogo tu tuje tuonane. Lakini sasa unavyonilaumu unanichanganya.
Kase, unanikosea sana. Yaani unanikosea. Yaani mimi nikajua leo ndo siku ambayo mimi na wewe sasa tutakaa tu enjoy. Lakini Kase, tumeingia hapa saa 4 tu. Sasa hivi saa 7 unataka kuondoka. Hii maana yake nini? Unajua fika kabisa kwamba muda wa kukutana mimi na wewe ni muda mchache. Lakini leo nimeua siku yangu nzima Kase. Lakini hata hii siku yangu iheshimu mpenzi wangu. Jaribu kunipa muda. Yaani leo nilikuwa najua mpenzi wangu nitaenjoy na wewe tutakaa mpaka kesho. Lakini ghafla kidogo tu sasa hivi unaniambia unataka kuondoka Kase. Hebu vaa viatu vyangu kama mwanaume. Ni muda gani hatujakutana mimi na wewe? Alafu sasa hivi kidogo tu unataka kuondoka. Hizi haja zangu nitazipeleka wapi Kase?
Yaani bora hata nilivyokuja kuliko kutokuja kabisa. Kwa sababu ungeniona mimi Mswahili. Na ndio maana kwa kukuheshimu mpenzi wangu, kwa kuwa nakupenda nikasema nije tuonane kwa siku ya leo. Lakini baba, nina mambo mengi jamani. Yaani nina vipengele kibao. Lakini si hata hivyo si nimekuja. Kama kufanya si tumefanya jamani. Unachokitaka si umepata? Nini kingine sasa unachokitaka? Tukae tushinde humu tunaangaliana humu guest au?
Hamna Kase. Ni sawa kila kitu unachokisema ni sawa na kuelewa. Lakini mbona mimi najali mambo yako mpenzi wangu? Yaani ukiniambia tu tukutane sehemu, chapo eneo la tukio mimi nafika. Ukiniambia kwamba unataka dina, lazima nitajali. Mara nataka hichi lazima nikupe. Na wiki iliyopita tu Kase, unakumbuka wewe mwenyewe. Uliniomba 300,000. Haujui kama mimi mwanaume nipo mazingira gani, sina ama sifanyaje, lakini napambana kama mwanaume nakupatia. Juzi tu umeniomba 150,000. Hujui kama mimi sina pia nimekupa. Lakini hata leo Kase, nilikupigia simu nikakwambia nina shida na wewe. Lakini kabla ya kueleza shida yangu ukaniambia wewe kwamba kuna jambo lako nahitaji nikusaidie. Sikupinga. Sasa mpenzi wangu, kwa nini inapofikia jambo langu mimi sasa kwako wewe, kwa nini inakuwa shida? Kona kona zinakuwa nyingi, vipengele vingi. Hivyo nafikiri mimi mwanaume ambaye najitolea kwa ajili yako najisikiaje Kase?
Sasa ndo nimeanza kukuelewa vizuri. Ina maana kumbe wewe unavyonipa hivi 200 300 vyako unanihesabia, si ndio? Ndio unajiona unatoa sana. Kuna wenzio wanahudumia mamilioni. Usinione mimi hivi ukafikiri sishindwi kuwa na mwanaume yoyote yule ninayemtaka. Yaani nakuwa na wewe kwa sababu nakupenda na ninakuheshimu. Ila mimi kwa uzuri wangu ninaweza kuwa na mtu yoyote yule, hata kama nikiomba milioni 5 sikosi. Kwa hiyo mambo ya kunisimangia vihela vyako sitaki. Kama vipi nikurudishie vihela vyako, kila mtu ashika hamsini zake. Usizani umeniweza sana kwamba unanimudu kwa hivyo vihela vyako. Mimi sio shida zangu mwenzio. Na usifikirie hivi ninavyokuombaomba ukafikiri mimi ninaziki sana kwamba unaweza kunimudu na hizo hela zako za mboga. Na kuheshimu tu, na ndio maana kuomba, kwa sababu wanaume siku hizi usipowaomba hela wanaona kama vile hawapendwi. Mwenzio anajiweza bila hata wewe. Kwa hiyo usinibabaishe kabisa. Na nisimangia hela.
Basi mpenzi wangu, tusifikie huko. Nimekuelewa.
Bwana, hebu tuachane na hayo mambo. Nataka kujua hiyo hela unanipa au unipi? Maana mambo yashaanza kuwa mengi.
200,000, si ndio?
Maana mimi sipendi hata kusimangiwa hela.
Naomba simu yangu hapo juu.
Hello? Be. Ah, sawa, hamna shida. Wewe tu nitakuelekeza ofisi yangu ilipo utakuja. Sawa, hilo sio tatizo, lakini sasa shida ni moja hapo. Mtu nikimfuata nyumbani kwake ni tofauti na akija ofisini. Kwa hiyo kuna gharama hapo zinaongezeka. Basi poa, asante. Sijajua sasa saa ngapi unataka. Sawa, nashukuru. Ila sasa utanielekeza kwa sababu mimi sio mwenyeji sana maeneo hayo. Sawa. Umeona sasa baby, simu za kazi kibao zinaingia. Lakini nimeacha kila kitu nimekuja hapa kwa ajili yako. Wewe huoni pia hiyo ni heshima? Tatizo lako unagubu sana wewe.
Sawa, nimeshafika.
Sasa mbona hujatuma na ya kutolea jamani? Ila asante. Nakupenda.
Shule inayofunza mema na mabaya.
Nakupenda mpenzi wangu. Baadaye basi mimi naomba niwahi. Si unaona simu hapa imeingia, kwa hiyo inatakiwa ni kuna sehemu nipitie afu baadaye niende kwa huyu mteja.
Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa mo. Hey, yeah. Hii ndo dunia bwana.
Kula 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 kula. Wewe hiki ndo chakula chako. Kwa lazima ule vizuri kwa sababu kuna vitamins ndio unahitaji zaidi kwa ajili ya kuimarisha afya ya mwili. Haya, twende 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 twende.
Manyanya basi bwana, sasa hivi kula wewe.
Wewe usiniletee masiala kabisa katika masuala ya kula kwenye afya. Nitakupiga.
Sasa mimi nimeshiba.
Sasa wewe bila kusema unakula vyakula kama hivi, hiyo hali yako itakaaje vizuri? Na ukizingatia na jinsi ulivyo, hata kama hicho kiumbe chenyewe kinahitaji wewe na energy nzuri. Bora basi ingekuwa ugali au wali. Unakula kitu soft, unakula kitu ambacho hakiwezi kuchosha. Kwa nini usile? Tutagombana. Kula. Kula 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 kula.
Ah, Manyanya.
Naam.
Vipi?
Safi dokta.
Naona umeamua kufanya majukumu mwenyewe.
Bwana, huyu bibie bila kumkazania kazania kwenye kula huyu, namjua mwenyewe msumbufu.
Safi. Of course anaendelea vizuri. Nafikiri jioni ya leo naweza nikamruhusu kurudi naye nyumbani. Ila sasa unapaswa uwe makini sana. Maana tumepambana sana mpaka kurudi katika hali yake ya kawaida. Unapaswa muangalie kwa umakini mkubwa, yaani umzingatie kwenye kila kitu. Ikileta mushkeli kidogo tu, itakuwa ni shida mzee. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Yeah.
Okay. Mati, uko poa? Okay. Sasa mimi niko ofisini.
Sawa. Asante daktari.
Okay.
So unaona? Kwa maelezo ya daktari, jioni leo unaweza ukatoka. Kwa kitu pekee kitakachoweza kukupa unafuu ni kula ukashiba ili uwe na energy.
Lakini Manyanya mimi nimeshiba.
Lakini mbona unapenda kunitesa hivi? Yaani kula kwako mwenyewe lakini shida nipate mimi. Ndio kupenda kuko hivi.
Sasa hivi kula wewe, mwenzako nishakula sana mimi nimeshiba.
Haya basi ngoja nikuimbie ili ule.
Labda uniimbie.
Asa unataka kunifanya mimi nikasomee muziki wewe.
Mambo kumpenda mtu anapenda kuimbiwa haya na sisi kuimba hatujui, unanitesa. Basi kula kwanza afu nakuimbia.
Bwana Manyanya, niimbie bwana.
Ah, ngoja nikufurahishe Malkia. Nakuimbia nyimbo lakini nimeweka maneno ya kikubwa kidogo. Mtoto wa miezi mitatu na kulisha makande. Ndoa zina siri, so kila aliye kwenye ndoa moyoni mwake ana furaha. A lot of mercy, shagundua furaha yangu ni wewe.
Furaha yangu ni wewe.
Kule ninapata raha ila shagundua furaha yangu ni wewe.
Furaha yangu ni wewe.
Kwa mwingine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe.
Furaha yangu ni wewe. Tena siku nikifa naomba unizike wewe.
Ehe, shakupata.
Mimi na wewe.
Shakupata. Cheki ulivyochangamka. Kaone. Unanichosha kuimba kwenye sijui ili sauti libaya hili. Lakini unataka sawa. Malizia basi chap chap.
Aya na nyimbo kidogo.
Tena.
Sasa wewe Yesu unamwimbia mgonjwa.
Ah, mama, unaona mimi Harmonize hapa? Mimi najaribu tu kwa sababu nakupenda, sijui chochote. Aya. Wacha nikwambie moyo wangu unatamba nao, na wasikutishie wengine wanaotaka wao. Ni lazima waichukie ikapo sio revo zao. Asubuhi tukigombana, usiku ndo wapata nao. Kale ka distance mati sikuoni, eti najiona nisha move on, ukadhani na enjoy, kesi zimenichosha niko oh yeah. Dunia ina siri, so kila unemwona ba moyoni mwake ana furaha no. Lord of mercy, shagundua
Yeah. Furaha yangu ni wewe.
kule ninapata raha ila shagundua
Furaha yangu ni wewe. Kwa wengine nitajisumbua.
Furaha yangu ni wewe.
Hata siku nikifa naomba unizike wewe. Mimi na wewe. Ni kwanza. Afu kubwa jao wewe. Kila Manyanya mimi nakupenda. Nakupenda sana mpenzi wangu.
I love you more. More, more.
Nipe, nipe, nipe,
Njoo nikuchape na kabusu kidogo jamani.
nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu.
Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza 7 Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
Promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Pole.
Asante.
Nijua njia zangu za kuchanganya changanya maana.
Wala mwenzio mimi nipo makini sana. Maana hizi mishemishe nishazoea. Tena kuna sehemu zingine unakuta naenda yani ni ngumu hazielekezeki. Bora hata hapa njia imenyoka kabisa hii.
Karibu.
Asante, anasuka mtoto au?
Hamna, mimi mwenyewe.
Sasa mbona umesuka na umependeza kabisa?
Mwenzangu shoga yangu, ila leo nisuka hata hajasuka vizuri, si unaona? Sijapenda. Alafu kuna mtu kanionyesha misuko yako mizuri kama nini, nimependa vile unavyosuka. Unataka unisuke vizuri shoga yangu, kesho kuna sehemu naenda, nataka nipendeze ni damshi.
Sawa, ila naiona shughuli ya kufumua hapo da.
Jamani, mbona sio kazi ngumu.
Poa basi, ukae nikufumue hapa.
Basi angalia kitana.
Habari, kwa majina anaitwa Afande Shadrack Kasari, niko chini ya ulinzi kwa ajili ya mahojiano.
Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa si wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes, get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa mo.